One and only, girl, I'm so lonely. Njoo kwangu shorty, yeah. Rudi nyumbani,
Kila nikikumbuka vituko vyako nabaki nalia. Hao rafiki zako wanavyoniponda nabaki naumia. Wakikaa wanasema kwamba wewe wala hujali tena, wakikaa wanasema kwenda kwangu kwako afadhali.
rudi nyumbani, ninakutamani. You're my number one, yeah. You're my one and only, girl, I'm so lonely.
Lonely.
Njoo kwangu shorty, yeah.
Yeah. Okay, ikiwa ni saa 5:46, kama nilivyokujuza kwamba kama una swali lolote, unataka kupewa ushauri bure kabisa, nitumie meseji kupitia 0767 00 0927, 0767 00 0927. Na mtaalamu wa saikolojia si mwingine Dr. J, Dr. Joseph, wengi tumezoea kumuita hivyo. Basi nipo naye hapa kuweza kuzungumza kile ambacho kimepangwa kuzungumza siku hii ya leo. Bwana, 0767 00 0927. Nitumie meseji yako basi nitakuja kuisoma kwa kile ambacho unataka ushauri, pengine kutaka kujua zaidi. Dokta, habari ya jioni?
Njema kabisa Gadiel, habari ya jioni nawe pia?
Salama kabisa, habari ya kushinda?
Ashe ni njema, namshukuru Mwenyezi Mungu wa furaha ya anaweza ambaye anatupa uzima kila Jumanne Gadiel.
Ya, ni kweli kabisa, inapendeza.
Ya, okay, ni jambo la kuweza kumshukuru. Naona muda wetu umekwenda kidogo, lakini baadhi ya wadau wameniahidi kwamba watakuwa wanasikiliza japo muda umeenda sana.
Oh, okay, sawa sawa.
Ya, okay. Leo ni siku nyingine kama nilivyotangulia kusema. Nimekuja na mada ambayo inayosema vitu vinne vinavyovunja mahusiano.
Okay.
Ya, kwa nini tunasema vitu vinavyovunja mahusiano? Viko vingi sana, lakini nimejaribu kuchambua hivi vinne kwa sababu ndivyo vinavyobeba mengineyo kwa asilimia kubwa sana.
Okay.
Sawa, kwa yule ambaye ni mara yake ya kwanza ananisikiliza, mimi naitwa Dr. J, ni mwanasaikolojia lakini pia ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Ofisi yangu inapatikana Mbalizi ZZK karibu na benki ya NMB Usongwe, na jishughulisha na masuala ya ushauri nasaha kwa wanandoa na kwa watu wote ambao walio kwenye mahusiano.
Okay. Okay.
Yapo na mengine mengi kama masuala ya kitchen party kwa bibi harusi na changamoto mbalimbali za kiafya pia tunashughulika nazo pia. Lakini tuende moja kwa moja kwenye mada za leo, mengine zaidi tutaongea baadaye hapo.
Okay.
Ya kwa nini tunasema vitu vinne vinavyovunja mahusiano? Mahusiano yanachukua nafasi kubwa sana Gadiel katika maisha yetu ya kila siku ya, lakini pia ili dunia iweze kwenda lazima pia changamoto ziweze kuwepo.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo nipende kuchukua nafasi hii kuweza kuwakaribisha wale watu wote ambao wako kwenye mahusiano usiku wa leo. Uko kwenye ndoa, uko kwenye mahusiano ya kawaida ambayo ni uchumba let's say, ama ni wapenzi, niwakaribishe na nichukue fursa hii ya kipekee kabisa kuwaomba kabisa, kama umelala uko na mke wako, hebu naomba umwamshe mke wako, mwambie naomba tusikilize hiki kitu kwa sababu tutakwenda kujenga maisha yetu ya mahusiano.
Okay.
Lakini vivyo hivyo pia hata kama uko na mpenzi wako, hebu amelala, mwamshe. Kama yuko mbali, mtumie message, mwambie kwamba bana, naomba tusikilize kipindi kwa sasa hivi, naomba tusikilize kipindi kwa sababu mambo tutakayokwenda kuyasikiliza hapa yatakwenda kutusaidia katika mahusiano yetu kwa kiasi kikubwa sana.
Okay.
Ya, kama nilivyotangulia kusema, mahusiano yanachukua nafasi kubwa sana Gadiel, na kila mtu anakuwa na mapokeo tofauti tofauti kwa jinsi anavyokuwa analichukulia swala la mahusiano.
Yes. Okay.
Ndio shida inayokwenda kujitokeza, ndio shida inayokwenda kujitokeza.
Okay.
Kwa hiyo cha kwanza kabisa Gadiel, ambacho nataka kuweza kuambia watu wote ambao walio kwenye mahusiano usiku wa leo, kumekuwa kuna malalamiko mengi namna gani ambavyo kila mtu anamlalamikia mwingine katika mahusiano, na tunashindwa kuelewa mahusiano yana misingi yake, lakini pia yana mifumo yake.
Okay.
Yeah, na kitu hasa kikubwa ambacho watu wengi wasiokielewa, mahusiano haihusiani tu na kutafuta mtu sahihi, bali mahusiano ili yaweze kukamilika lazima na wewe mwenyewe pia uwe sahihi kwanza.
Okay. Okay.
Yaani hii ndio jambo la kuweza kuangalia kwanza. Inawezekana ukawa unahangaika sana kutafuta mwenza ambaye ni sahihi, lakini ulishawahi kujiuliza na kwamba na wewe pia uko sahihi? Kila mtu anahangaika kutafuta mwanaume ambaye ni bora, mwanamke ambaye ni bora, anaweza akawa mama wa familia, lakini ushawahi kujiuliza, je, wewe una sifa za kuwa baba bora?
Okay.
Je, wewe una sifa za kuwa mama bora? Hiki ni kitu cha kwanza kabisa ambacho nataka wasikilizaji wetu wa Bahari ya Huba waweze kukielewa.
Okay.
Lakini pia kuna watu wanayatafuta sana mahusiano,
Okay.
lakini hawayaishi mahusiano. Tuna bidii sana ya kutafuta wapenzi Gadiel, tuna bidii sana ya kufunga ndoa na harusi kubwa za kifahari, lakini hatuyaishi maisha yetu ya mahusiano tunayoyataka,
Okay. Yes.
sababu mahusiano ni kuishi pamoja, mahusiano ni kulea watoto pamoja, mahusiano ni kutimiza majukumu yako kama mke ama mume. Kwa hiyo ili tuweze kuyaishi mahusiano, wewe uko kwenye ndoa,
Okay.
lazima uishi maisha ya ndoa yale ambayo wanandoa wanapaswa waishi. Usipoyaishi mahusiano, kwa lugha nyingine, hukustahili kuingia kwenye mahusiano.
Okay.
Kwa hiyo ni muhimu sana uweze kuyaishi mahusiano kama mahusiano. Lakini pia sehemu nyingine unayotakiwa kujiuliza ni namna gani umejitoa katika mahusiano yako.
Okay.
Hili ndio swali hasa la kwenda kujiuliza usiku wa leo. Unaona kabisa ndoa yako inasumbua, mume wako anakusumbua, mke wako anakusumbua, lakini umejitoa kiasi gani katika mahusiano hayo ulionayo?
Okay.
Wanapenda kutolea mfano wa mtu ambaye anauza duka, namna ambavyo anamkarimu mteja, anavyoongea naye, anavyomkaribisha kwa kumtia moyo, kwa kumchekea, kwa tabasamu nzuri, muda mwingine mpaka anampunguzia na bei za vitu.
Okay.
Ile lugha tamu ambayo huwa inaongelewa Gadiel, unapokwenda dukani, unapokwenda sehemu fulani. Je, ukirudi kwa mke wako, ukirudi kwa mume wako, unatumia kauli kama hiyo?
Okay.
Hiki ni kitu ambacho nataka wasikilizaji wanaonisikiliza usiku wa leo wanatakiwa wakielewe. Namna unavyomhudumia mteja wako ukiwa ofisini kwako, ukiwa kazini kwako, ukiwa dukani kwako, namna unavyoongea naye
Okay.
ndivyo unavyoongea naye mke wako, ndivyo unavyoongea na mume wako. Hiki ndicho kitu ambacho nataka kila mwanandoa ajiulize usiku huu wa leo.
Okay.
Kabla hatujaanza kutafuta mchawi ni nani katika mahusiano yetu, inatakiwa tuanze kujitafakari hili swali kwanza.
Okay.
Binafsi huwa napenda sana kujitolea mfano mimi mwenyewe Gadiel. Mimi nikiwa kazini ni Dr. J. Ninapotoka kazini kwangu, ninapofunga ule mlango wa ofisi yangu, udokta ninauacha ofisini.
Okay.
Nikitoka nje ya ofisi yangu, mimi ni baba. Unanielewa vizuri Gadiel?
Yes.
Ninakuwa baba wa familia. Siku moja Gadiel, ulikuja ukabahatika unikute nyumbani kwangu pasipo kunipa taarifa. Hata the way nilivyo, huwezi kusema kwamba huyu ndio Dr. J.
Okay.
Asilimia kubwa ya hata majirani zangu wengi ninaoishi nao hapa, kuna wengine wakinikuta ofisini wanabaki wanashangaa.
Okay.
Ukinikuta nyumbani utanikuta nimevaa raba zangu, utanikuta nimevaa suruali yangu nzuri ya kawaida, utaniona nimechukua madumu yangu nimekwenda kumsaidia mke wangu kubeba maji,
Okay.
utanikuta namsaidia mke wangu kufua nguo. Lakini mimi ni daktari, ni mshauri nasaha,
Okay.
lakini huyo udaktari nimeuacha ofisini kwangu. Nikiwa nyumbani mimi ni baba wa familia, kwa sababu ninahitaji kuyaishi mahusiano.
Okay.
Udaktari wangu, taaluma yangu inachangia kwa kiasi kidogo sana katika ndoa yangu, lakini ninapenda kuwa baba,
Okay.
ninapenda kuwa mtu wa kawaida pindi ninapokuwa niko nyumbani. Utanikuta nacheza na watoto wangu, naongea na watoto wangu, nacheza na mke wangu. Ni maisha ambayo ninaishi nikiwa nyumbani, ni mtu tofauti kabisa. Lakini pindi ninapovaa suruali yangu, shati yangu, navaa tai, navaa na koti langu la suti, ninafika ofisini, sio baba tena, ninakuwa daktari.
Okay.
Hivi ni vitu ambavyo wanandoa wanaotusikiliza usiku wa leo wanatakiwa waishi hivyo. Mada yetu inasema vitu vinne vinavyovunja mahusiano.
Okay.
Cha kwanza, kitaalamu tunaita criticism, ambayo kwa Kiswahili sanifu tunasema ni upinzani.
Okay.
Mahusiano mengi ya leo yamejawa na upinzani, Gadiel, kwamba mimi ndio mwanaume, nina sauti hapa ndani,
Okay.
mimi ndio bora zaidi, kwanza ninakuzidi mshahara, kwanza ninakuzidi kipato cha fedha, kwetu sisi ni matajiri. Unaweza ukaona tayari mahusiano ama ndoa inaingia kwenye mgogoro wa upinzani, wa mmoja kujiona ni bora zaidi kuliko ni mwenzie.
Okay.
Ni moja ya vitu ambavyo vinaua na vinavunja mahusiano mengi leo.
Okay.
Napata malalamiko ya wanawake wengi ambao wana fedha, jinsi wanavyonyanyasa waume zao, maana tayari mwanamke amechukua nafasi ya mume wake. Mbaya zaidi, vitu katika utandawazi tunasema haki sawa kwa mwanamume na mwanamke. Kwa hiyo imefika hatua mwanamke anakudharau mwanaume au mwanamke anamdharau mume wake.
Kwa kigezo cha kwamba ana fedha nyingi kuliko mume wake. Tayari inatokea upinzani baina yao,
Okay.
lakini hawa ni wanandoa tayari.
Mm.
Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa kinachovunja mahusiano ni upinzani baina ya wanandoa.
Okay.
Kitu cha pili kitaalamu tunaita stonewalling.
Mm.
Stonewalling kwa Kiswahili sanifu tunasema ni ukuta ama mipaka
Okay.
ambayo inakuwepo katika mahusiano. Nilipata kesi ya wanandoa fulani,
Mm.
huyu dada anamwambia mume wake kwamba kabla ya kuwatumia pesa nyumbani kwao na mwanaume anatakiwa ampe taarifa yeye.
Okay.
Ni jambo zuri kwa wanandoa, lakini mwisho wa siku huyu mwanamke akawa anatoa kipaumbele cha kwamba familia yake isaidiwe kwanza, ndio mwanaume asaidie kwao, na hao wanandoa wakajikuta wameingia katika huo mgogoro kwa kuona kwamba mmoja anapendelewa sana
Mm. Okay. Mm.
ama mmoja anathamini sana nyumbani kwao, na ikaja ikaonekana mwanamke.